Jambo na karibu, langu jina ni Masikini Msomi. Mwanaume mmoja amekamatwa katika sehemu ambayo inaitwa eneo la Ngong akiwa kichakani, sehemu ambayo amekuwa akitumia kuwabaka wanawake. Mwanamume huyo amekamatwa na polisi eneo la Ngong baada ya kutuhumiwa kuwabaka wanawake katika maeneo ya misitu tangu mwaka wa 2022. Mshukiwa huyu ambaye anadaiwa kuwa mkazi wa Embulubulu alikamatwa akiwa Veti Farm na kupatikana na barakoa, pingu pamoja na vifaa vingine. Inadaiwa kuwa mshukiwa alikuwa akiwalenga wapenzi waliokwenda kujiburudisha pamoja na mahujaji. Inadaiwa kuwa alikuwa akiwavamia wapenzi hao, kumfunga mwanamke kwa pingu kisha kumlazimisha mwanamke kufuatana na hadi kwenye kichaka kilicho karibu ambako anadaiwa kumbaka. Mkuu wa kituo cha polisi wa Ngong OCS Jacob Ndunda ametoa wito kwa waathiriwa wote kuwa visa kama hivyo kufika katika kituo cha polisi cha Ngong ili kumtambua mshukiwa na kusaidia katika uchunguzi wa kesi hiyo. Kwa hivyo huyu ni mwanamume ambaye amekuwa akiwabaka wanawake ambao wanaenda ziara zao huko. Semekana ya kwamba alikuwa na barakoa ambayo anajistiri yeye mwenyewe asije akaonekana nani, kisha baadaye huwa na pingu akiwapata wapenzi huwa anawafunga na kuambia wafuate namna ambavyo anawaambia, kisha namfuata hadi kichakani ambapo huwa anafanya shughuli zake huko. Hakuna maarifa ambayo yasikuwa na mwisho na kila kitu ambacho kinafanyika mwisho wake lazima kipatwe. Ni ndio maana tunasema ya kwamba siku za mwizi ni 40 na siku za huyu jamaa zilipatikana jana na amekamatwa. Kwa hivyo OCS wa Ngong amesema ya kwamba mwanamume mwanamke yoyote ambaye anamtambua huyu jamaa aende atoe wito ili aweze kutoa ushahidi wa kina ili jamaa aweze kuchukuliwa hatua. Ni kitu ambacho si kizuri, tunajua kwamba ni hatia kumbaka mtu bila hiari yake mwenyewe, kitu ambacho kitakuwa kina athiri mwenye kubakwa kisaikolojia, jambo ambalo linakashifiwa sana na watu wengi. Kwa hivyo enda jamaa huyo akachukuliwa hatua ili iwe kama mfano kwa watu ambao wako na tabia kama zake. Ni hayo tu kwa sasa, na kutakia kila la heri. Mungu anijalie na kujalie wewe ili tuendelee kuelimishana kila kitu ambacho kinafanyika. Uwe na siku njema isiyokuwa na burukushani.